Yes, habari. Leo upo na mtaalamu wako Benson Msechu, ni mhandisi wa sauti, na leo nataka kuletea kipindi ambacho kiko very interesting. Naamini you guys, mafundi mitambo, mainjinia kwenye tasnia watafurahi sana kwenye lecture leo. Leo nazungumza kitu kimoja, uhusiano wa shinikizo la sauti au tunasema sound pressure pamoja na usikivu. Nataka kuonyesha huu uhusiano na nitakuja kidogo, nita technical kidogo, nitaeleza formula fulani, lakini wala usio na wasiwasi wewe ambao hujai kusoma hivi vitu, nitakuelekeza kwa lugha ambayo ni nyepesi kabisa na wewe utaweza kuelewa. Na nataka tuangalie hii formula kwamba pressure sawa na force juu ya nini? Ya area. Naposema pressure maana yake ni shinikizo kwa Kiswahili. Force maana yake ni nguvu ambayo inakuwezesha kusukuma kitu au kuvuta kitu. Area maana yake ni eneo. Kwa mfano ukiwa na kiwanja chako cha 20 mita 20 kwa mita 20, tukichukua mita 20 mara mita 20 tunapata 400 mita square. Hiyo maana yake tunasema hivi kwamba tayari hiyo nini? Ni area. Kwa namna area ni urefu mara nini? Mara upana. Kwa hiyo force maana yake ni Newton per meter. N maana yake ni Newton, Newton ni jina la mtu, ni vipimo tu kama sentimita na vitu vingine kama hivyo. Sasa nataka nikufundishe kitu kimoja hivi ya kwamba unapozungumza kuna kwenye haya mapafu yako kuna pumzi unaitoa. Ile pumzi ndio ambayo inatengeneza force. Kwa ile force ndio inaenda kusukuma chembe chembe za hewa. Hii hewa unayoiona kuna chembe chembe ambazo imezijenga, kwa sababu sauti haiwezi kusafiri mahali ambapo hakuna chembe chembe. Na chembe chembe ndio chembe chembe kwa kitaalamu naita atomi. Kwa hiyo ninapozungumza hii chembe chembe huwa ninaitikisa. Sio kwamba chembe chembe eti inatoka hapa ilipo inasafiri inafika mpaka kwenye sikio lako, hapana. Kwa sababu hiyo hewa iko kila mahali, mpaka kwenye drum yako imeingia kwenye sikio lako huku, kwa hiyo hewa ipo. Kwa hiyo unapozungumza ukitikisa, ina maana ile chembe chembe iliyoko ya kwanza inatikisika, ile chembe chembe inayofuata inatikisika nyingine, inatikisika nyingine. Kwa hiyo mpaka inafika kwenye sikio lako inazidi kufanya ni kutikisa ile kwenye sikio lako. Kwa hiyo ina maana kwamba wewe unachokisikia katika maneno yanayozungumzwa unasikia usumbufu wa mtikisiko wa chembe chembe. Kwa hiyo disturbance ndio inayosafiri. Na hii disturbance ndio tunaita wimbi la sauti au wimbi la shinikizo. Kwa hiyo maana yake mtu anasikia wimbi la shinikizo. Maana yake ni shinikizo la juu, shinikizo la chini, ndivyo mtu anatambua kama sauti. Na kwenye ngoma yako ya sikio imeunganishwa na ile sikio la ndani. Na kwenye sikio la ndani kuna neva ambazo ni za sauti kutoka kwenye ubongo. Basi ule mtikisiko inaposikia ndio inatambua kwamba hii kitu ni sauti. Sasa kumbuka hizi chembe chembe zinapotikisika huwa kuna misuguano. Kwa maana ikitikisika kwa ile nguvu yake inazidi kupungua mpaka inapokufika. Kadri inapokuwa mbali na mimi, ina maana inaposafiri, kwa sababu ule mtikisiko na msuguano wa zile chembe chembe, basi unavyozidi kwenda mbali na ndivyo ambavyo ile shinikizo linakuwa ni dogo ukilinganisha na mtu ambaye yuko karibu. Ninachotaka kusema ni nini? Kwamba kwa mfano tuseme mfano mmoja, ngoja nikupe mfano mmoja unaweza kuelewa kirahisi. Kila mtu anafahamu nyundo na nyundo na msumari, right? Ukiangalia msumari kwa juu hapa kidogo panakuwa kidogo ni pakubwa, lakini huku upande ambapo naingia kwenye ukuta panakuwa pana ncha kali. Ina maana kwamba nikigonga hapa, ina maana kwa sababu ya ncha kali hapa, hii area ni ndogo, ina maana pressure inakuwa kubwa, maana yake msumari unaingia ndani. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba pressure ikiwa ndogo, sorry, area ikiwa ndogo, ina maana kwamba pressure inakuwa nini? Inakuwa kubwa. Na lakini tuseme mfano, tukichukua msumari tukaugeuza kwenye ncha pakawa juu afu kagonga, itashindwa kuingia hata kama force yake ni moja. Hata kama force yake ni moja, maana itashindwa kuingia kwa sababu kwenye hiki kichwa unapokigeuza, ina maana area hapa inakuwa ni kubwa, area inakuwa ni kubwa. Area ikiwa ni kubwa, maana yake pressure yake inakuwa nini? Inakuwa ndogo, kwa haiwezi kuingia kwenye hii. Sasa tuje mfano mwingine, labda mfano una chungwa lako na kisu. Kwenye kisu upande wa makali ukikata, ina maana pressure hapa inakuwa ni kubwa na ni rahisi kabisa kwamba ili chungwa kulikata. Lakini ukigeuza upande wa butu, hata kama hapo ametumia force ile ile ambayo ni 10 Newton, ina maana kwamba ni ngumu kuingia kwa sababu kwenye upande wa butu ina maana kwamba area ni kubwa, kwa hiyo pressure yako inakuwa ni ndogo. Kwa hiyo mtu anasikia pressure, mtu anasikia pressure, anasikia ile shinikizo la zile chembe chembe za hewa. Na ndio maana kitaalamu tunasema hivyo kwamba mtu anasikia kuanzia 20 micropascal. Sasa hii pressure Newton per meter square kiufupi tunaita ni Pascal. Pascal ni jina la mtu ambaye alitoa mchango wake kwenye ugunduzi wa hii mambo ya pressure, mambo ya fluid, mambo ya liquid. Sasa mtu anasikia kuanzia shinikizo la 20 micropascal. Micro maana yake ni 10 per negative 6. Sasa hii ambaye sasa kwenye pana rejea kitaalamu tunasema hii ni sawa sana kusema 0 dB. Sasa ukiona 0 dB ina maana kwamba ni shinikizo ambalo linahusiana na mambo ya nini? Ya pressure. Unapota 0 dB maana yake ni tunasema hivyo kwamba ni Ni uwiano wa wigo, labda maana pressure ya chini na pressure ya juu kigawanya, ina maana napata dB. Kwa inaweza dB kwenye upande wa voltage, dB kwenye upande wa pressure, dB kwenye upande wa watts. Tutakuja kuona kwa baadaye kama Mungu akikupa nafasi kwenda tuendelee ndani zaidi. Kwa maana yake na mtu akisikiliza sauti ambayo ina shinikizo la 20 Pascal, kitaalamu tunasema ni sawa sawa na 120 dB. Kwa anaposema dB ni kama volume kwenye, ukiangalia zile video zangu za mwanzo, ina maana kwamba nikisema 0 dB maana yake namaanisha kuanzia 20 micropascal. Kwa hiyo inazidi kuongezeka na maana dB zinakuwa ni kubwa. Kwa mtu akifika kwenye shinikizo la 120 dB ina maana ni shinikizo ambalo ni kubwa. Akienda zaidi ya hapo anaweka shinikizo kwenye sikio lake na anaweza akaliharibu. Sasa tuseme kikanuni sasa, principle, kanuni ya namna ambavyo speaker inavyofanya kazi. Hii ni speaker yetu hapa, right? Speaker, mawimbi yanavyosafiri yanasafiri kama tufe au kama mpira. Na inaposafiri kama mpira ina maana kwamba unapokuwa karibu na ile speaker, ina maana distance yake ambayo tunasema ni radius kutoka kwenye speaker mpaka hapa, ina maana kwamba area yake inakuwa ni ndogo. Tuassume kwamba sasa hili ni karatasi letu liko hapa. Likiwa hapa karibu na speaker, ina maana chembe chembe nyingi zinakuwepo kwenye hili karatasi, ina maana pressure yake inakuwa nini? Ni kubwa. Umeona hii rangi hapa ambayo ni kama sema ni ya kijani, I think. Hii ni rangi ya kijani. Ina maana tayari hizi chembe chembe zote, line zote hizi chembe chembe zote zimekuwa kwenye hili karatasi. Lakini tukiongeza, tukidouble distance, hii distance ikiwa mara mbili, tusogee mara mbili kama kwenye 2R, tunaweza tukaona kwamba chembe chembe zinaenda kwenye karatasi ni moja, mbili, hii nyingine imepita pembeni. Kwa hiyo hapa shinikizo linazidi kupungua. Lakini ukienda ukafika kuongeza tena hapa, hii distance kama mara tatu, hii distance kama mara tatu ya hapa, ina maana hapa, ina maana hizi chembe chembe nazo zinapungua. Umeona ni hii moja tu ndio imeweza kuaffect hapa, hizi zingine zimepita pembeni. Kwa maana kwamba kadiri unavyosogea mbali na speaker, ina maana ndivyo ambavyo pressure yake inapokuwa ndogo. Sasa hii ni shida kubwa sana watu wengi wanakutana nayo. Kwa mfano, kuna watu ambao wanakaa karibu na speaker. Ukuta wale watu wa mbele wanakuwa wanaumia sana na speaker kuliko wale watu ambao wako mbali na ile speaker. Sasa ili kulinda masikio yako, mfano uko kwenye tukio labda ni kanisani au kwenye tamasha au sehemu yote ile, unapoona sikio lako unapata shida, basi sogea nyuma. Lakini sasa kwa bahati mbaya kwa wale ambao ni wageni rasmi ambao lazima wakae mbele, inaweza kaa kidogo changamoto kidogo. Kwa ndio maana elimu hii inaweza kuitoa ili kabisa kwamba uweze kujua kabisa namna gani ya kuweza kuwalinda wale ambao wanasikia. Kwa namna speaker yako unavyoweka ina muhimu sana ili usiweze kuharibu masikio ya watu. Niseme tu hivi kwamba fundi mitambo wengi wanapima ukubwa wa sauti kwa kutumia masikio yao, na pengine masikio tayari yamekwisha kuharibika, na ndio maana changamoto kubwa ukiangalia ma DJ wengi, sio wote, au ukiangalia wengi ambao wanasikia kwenye kutawala hivi vifaa vya muziki, ukiwaambia sauti ndogo saa nyingine hawaelewi, kwa sababu saa nyingine tayari wamekwisha kuharibu yale masikio yao, kwa hawawezi tena kusikia sauti ndogo. Kwa kipimo chao ni kipimo ambacho hakiwezi kupa majibu sahihi. Niwashauri tu kwamba ndugu ambao mnanifuatilia katika kipindi hiki, ni muhimu sana fundi mitambo kuwa na kipimo kama hiki ambacho sound meter level. Au kama hauna hiki unaweza kaanzia tu roughly ukaenda kwenye, kama una simu yako simu janja, ukaenda kwenye Play Store uka download, utaona kuna apps ambayo imeandikwa sound meter ambayo utaona inakusomea dB kama hivi, ili uweze kuweka mbele ya speaker yako uweze kujua kiwango sahihi ambacho ni cha dB ambacho unahitaji kuwepo nacho. Kwenye kitabu changu cha ambacho nimeandika ambacho kutawala vifaa vyako vya muziki, kanuni za msingi, ambacho nitazindua tarehe 28 mwezi wa 4, nimeeleza hivyo viwango ambavyo vinashauriwa kitaalam mtu kuweza kusikiliza na masaa ambayo inaweza kusikiliza. Sasa nataka kuonyesha hii concept hapa, nikuonyeshe very practical. Tuseme kwa mfano mimi ndio speaker au mimi ndio sound source yangu, na labda tuseme vya kwamba mimi sasa nimesogeza, unaona hii hapa sound meter yangu nimeiweka mbali kabisa, na mimi ndio chanzo cha sauti. Ninasema labda tuone hapa ninavyojaribu kueleza hapa uweze kuelewa. 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2. Unaweza kaona sound level iliyoko hapa ni ngapi? Ni 81.3 dB. Labda nisogee nihakikishe kwamba na maintain volume ile ile ya sauti. Nasogeza karibu. 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2. Unaweza kaona hapa ni ngapi? 94.2 dB. Kwa hiyo maana yake kwamba mimi nikiwa karibu ina maana shinikizo linakuwa juu, lakini nikikaa mbali ina maana kwamba shinikizo linapungua. Basi hivi ndivyo ambavyo hii dhana inafanya kazi. Kwa ndio maana ukienda kwenye spika yako ukiigeuza, Utakutana na hii kitu nasema kwamba sensitivity au sound pressure level, maximum sound pressure level 127 dB, labda 97. Hapo anazungumzia namna ambavyo speaker yako inavyoweza kutengeneza zile shinikizo la sauti. Shinikizo likiwa kubwa tunasema kwamba volume ni kubwa, shinikizo likiwa dogo maana yake volume inakuwa ndogo. Niseme ndugu zangu wa Tanzania na nchi za jirani ambazo mnanisikiliza kupitia chaneli hii ambayo ni ya YouTube, niseme tu hivyo kwamba hii mambo ni halisi kabisa, ni tafiti kabisa za kitaalamu zimefanyika. Kwa mfano tunasema bara la Ulaya pia walishafanya utafiti, wakala wa mazingira ambao walifanya utafiti na kuona kabisa na kubaini, ilikuwa ni mwaka 2018, wakabaini kabisa kwamba sauti inaweza kabisa kuleta madhara kabisa kwenye masikio ya binadamu. Lakini pia tunaona kwamba sio Ulaya tu, tuseme hapa East Africa, hapa nchini kwetu Tanzania, chuo kikuu cha Dar es Salaam akishika chuo kikuu cha Muhimbili waliwahi kufanya tafiti hii mwaka 2019 na wakaona kabisa, na walifanya kwenye baadhi ya viwanda vya nguo, na kwenye hivyo viwanda vya nguo wakagundua kabisa asilimia 58 wale ambao wanafanya kazi kwenye viwanda vya nguo tayari wamekwisha kupoteza usikivu. Kama ni msomaji kidogo unapita pita kwenye tovuti mbalimbali, ukienda kwenye tovuti ya OSHA ya Marekani utaona kabisa na kuambia vya kwamba mitetemo hii ya sauti inapokuwa kubwa inaweza kabisa kuharibu sikio lako na usiweze kupona, whether ni kwa njia ya dawa au kwa njia yoyote ile ya upasuaji. Kwa maana yake itakachofuata hapo ni kutumia sasa vifaa maalum vitakavyoweza kukusaidia uweze kusikia, kwa sababu shinikizo hili la sauti inaenda kuharibu zile neva zile ambazo zimeunganishwa, zile neva ndogo ndogo zimeunganishwa kwenye sikio lako. Kwa hiyo maana yake utapata shida kusikia sana yale masafa ambayo ni masafa ya juu, au tunasema kitaalamu the high frequency. Na masafa ya juu, kumbuka, ndio ambayo yamebeba zile consonant ambazo zinampa mtu usikivu, ni ambazo kwenye round 3, kwenye masafa around ya F3 mpaka masafa around F8, ambazo zile consonant kama P, S, R, K itakuwa ni ngumu sana kuweza kutambua hizo consonant. Na hizo consonant nazo zinamsababisha mtu aweze kuelewa nini ambacho kimezungumzwa. Maana yake mtu anapozungumza usiposikia vizuri au usipoweza kusikia S, K, P, S, ina maana tayari wewe unashindwa kuelewa nini ambacho kimefundishwa. Kwa hiyo ndugu zangu, niseme vya kwamba huwezi kubadilisha maisha yako kama fikra zako haziwezi kubadilika, na kama hutaweza kusikia, na kusikia ndio njia pekee Mwenyezi Mungu ameweka lango la mtu kupokea maarifa, ina maana tutakuwa na taifa ambalo taifa la viziwi, taifa ambalo lina ujinga ndani yake, kwa sababu ujumbe ambao unaowasilishwa hawawezi kuelewa. Kwa hiyo tusifurahi tu kuwa na midundo unapokuwa kwenye sehemu za burudani au kwenye makanisa au nini, usifurahi tu kukaa karibu na spika na kufikiri kwamba hiyo ni sifa au hiyo ni ufahari. Ujue kabisa kwamba ni muhimu kulinda. Unapoona mawakala mbalimbali kama NEMC Tanzania anaposema kwamba jamani punguzeni makelele, usifikiri kwamba tu anasema tu basi ili labda hawataki upate raha upate starehe, ni kwa ajili ya maisha yako. Ukiona mtu anapanda kwenye bodaboda hajavaa element au yuko kwenye gari hajafunga mkanda ili aone trafiki, ina maana huyu mtu bado hajapata maarifa sahihi. Wengi ambao nimewafundisha maarifa haya wamechukua hizo hatua na wamezifanyia kazi mapema iwezekanavyo. Nikuombe ndugu yangu usiache kufuatilia channel hii, lakini ningependa pia zaidi kama kipindi hiki unaona kweli kina manufaa na kina mchango mkubwa kwenye jamii yetu hii ya Tanzania na nje ya nchi hii, basi usiache kucomment hapa ndani na kulike na kujua vitu gani, maana hata mafunzo haya yametokana na mtu mmoja ambaye alisema kwamba Msechu, hebu tufundishe kidogo namna ambavyo speaker anafanya kazi, lakini pia kuhusiana na mambo ya afya ya kusikia. Usiache kusubscribe, nikuombe subscribe kwenye YouTube channel hii, lakini hebu nisaidie kusambaza ujumbe huu kwa watu wengi, kwa watu wengi zaidi, kwa sababu tumeletwa hapa duniani ili watu wengine wafaidike. Maana sisi ni kwamba tuweze kutoa matunda na wengine wafaidike na utaalamu huu na ufahamu huu ambao upo. Basi ni kushukuru kwa ajili ya siku ya leo, tuonane tena kipindi kingine, Mungu akijalia. Mungu akubariki sana. Tuonane tena wakati mwingine. Cheers.